The judgment has set in Kiswahili, that is number 171.
171.
We'll stand.
Imeanzisha hukumu mbinguni. We go.
Imeanzishwa hukumu mbinguni, tutasimamaje pale apimapo Mungu hakimu, kila wazo na tendo. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Wametangulia wafu kupimwa kitambo ndipo hai, watapokea neno la mwisho vitabuni mwa Mungu. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Tutasimamaje usiku ule, siri zetu kila moja zafunuliwa toka vitabu. Yesu atusaidie, tutasimamaje sote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha.
May we find a place we kneel down as we pray. Shall we pray? Our dear loving Father, Lord God Almighty, it's a wonderful evening. The Lord, we, your dear children, we humble ourselves in the sanctuary as we worship you. We thank you, Lord, that you have been gracious to us, you've been merciful, you've taken care of each of us since yesterday when we left one another, and you have gathered us again here, Lord, by your mighty power. We thank you. We want to humble ourselves before thy throne, Lord, as we plead that may you forgive us our sins. Maybe where we have spoken, where we have thought, even where we have done, we have gone against your will. For we know we are all human beings. We plead for the blood of Christ Jesus to cleanse us, to wash us, and Lord, forgive us our sins. At this hour, Lord, we are before your presence to listen to the message that you have prepared for us through your servant this day. Lord, we humbly present our hearts before thee. May they be a great ground where your word will fall and produce fruit the great of the kingdom of heaven. Bless those who are the way coming, Lord. Let them have an opportunity they may share together. We want to commit your servant this evening, Lord, as Elder James stands to share your word. Father, may he diminish and may you increase. May you be seen and may you be heard through him. And let glory and honor be to you. Bless us this evening. We pray in Jesus' name. Amen.
Brethren, allow me to take this 1 minute to welcome all of you to today's session as we continue with our week-long journey of the week of emphasis. I want to welcome our speaker and our brother and Evangelist James Mugunda to continue from where he left. Mtumishi, karibu.
Good evening.
Good evening.
Good evening. Good evening once more.
Good evening.
The Lord is good.
All the time.
Now all the times.
The Lord's good.
Tunataka kumshukuru Mungu huyo ambaye ni mwema siku zote, ambaye amekubali tena jioni ya leo tuweze kurudi hapa kwa hekalu lake tunapoendelea na wiki hii ya uisho, revival week, na pia maombi, tunapoangalia jinsi ambavyo tupaswa kujiandaa, maana Yesu anakuja. Theme yetu ya wiki nzima ile inasema the qualities of the saints, ndio tabia ya watakatifu. And the key text for the whole week is Psalms 1 chapter 24 verse 3. Psalms 24 verse 3. Naamini ya kwamba iko kwa wall, si ndio?
Leo hakuna wall.
But mliweka. So sasa wacha nisome tu. Na on Sabbath ndio nitadwell, but the whole of this week tutakuwa tunatembea ndani. Psalms 24. Are you there? Psalm 24 verse Psalm 24 verse 3. Sema, who shall ascend into the hill of the Lord, and who shall stand in his holy place? Who shall ascend into the holy hill of the Lord? Or who shall stand in his holy place? Nani atakayepanda juu ya mlima mtakatifu wa Mungu? Nani atakayesimama mbele ya utakatifu wake? Tabia ya utakatifu. Ndio maana wimbo wetu ambao unatuongoza unasema kwamba imeanzishwa nini? Hukumu mbinguni. Maana kabla tuweze kupanda juu ya mlima huu mtakatifu, kabla tuweze kusimama mbele ya Bwana wetu, itakuwa ya kwamba hukumu hii imekwisha fanya nini? Kamilika. Na kila moja destiny yake imekuwa sealed. Ndio maana jana tuliangalia tabia moja ya watakatifu, maana hukumu umeanzishwa mbinguni. Na tuliona jana ya kwamba hukumu hii kulingana na unabii wa Danieli sura ya 7 na sura ya 8, hukumu hii ilianza mwaka gani? Mwaka wa 1844, wakati ambapo Yesu hakuwa anarudi duniani, bali Yesu alikia anatoka katika patakatifu pa mbinguni na kuingia patakatifu pa patakatifu pa wapi? Pa mbinguni. Na Paulo akaweka katika Waebrania 9:24 ya kwamba anapoenda pale patakatifu mno, maana pale ndipo pana kiti, pale ndipo kuna kiti cha rehema, kuna sanduku la agano, hapo ndipo uwepo wa Mungu Baba uko. Kwa hivyo aliingia pale ili aonekane usoni pa Baba kwa niaba yetu. Tuliona siku ya jana ya kwamba kwenye hukumu hiyo ya mbinguni inapoendelea, sisi hatufai kuwa na shaka wala kuwa na uoga. Sababu gani? Tunaye mwombezi kwa nani? Kwa Baba. We have an advocate there. Nani huyo? Yesu Kristo mwenye haki, na yu hai siku zote ili afanye nini? Atuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona jana ya kwamba tunapaswa kufanya nini sasa? Ya kwamba sisi twapaswa kuungama na kutubu dhambi zetu. Tuungame dhambi zetu, Tutubu dhambi zetu, kwa maana Yesu Kristo anayetuwakilisha juu mbinguni, yeye ndiye aliyebeba dhambi zetu juu ya nini? Juu ya msalaba, na akasema imekwisha. Sasa kazi yangu na wewe ya kwamba tuweze kumtwika mzigo huo, tumtwike nini? Mzigo huo, ili aweze kutuwakilisha. Anaelewa jinsi ya kutuwakilisha mbele ya Baba, kwa maana Baba amempenda mno na Baba amemkabidhi kazi ya kuhukumu. Are we together? Naomba usikie hii before I pray, tuingie jambo la jioni ya leo. Hakujawahi onekana koti kama hiyo tangu. Hakujawahi. Namaanisha nini? Ya kwamba kwenye koti hiyo ya mbinguni anayehukumu, the judge, ndiye the prosecutor. Mmenipata lakini? Mmenipata? Ambaye anayehukumu ndiye anayefanya nini tena? Ana prosecute. Hebu soma Romans, soma Romans. I want to pray tuingie. Romans 8 verse 34. Romans 8:34 inasema
Romans 8 verse 34, the Bible says, "Who is he who condemns?
34. Yes.
It is Christ who died. It is Christ who died, and furthermore is also risen, who is even at the right hand of God, who also makes intercession for us."
Come again.
Who is he who condemns?
Who is he who condemns?
It is Christ who died, and furthermore is also risen, who is even at the right hand of God, who also makes intercession for us.
Who also makes intercession for us. Ya kwamba kwenye mahakama hiyo ya mbinguni ni nani anayehukumu? Yesu Kristo. Ni nani ambaye anayetutetea tena? Ni Yesu Kristo. Kristo ndiye anayehukumu na Yesu ndiye anayefanya nini? Anayetutetea na anaye prosecute katika kesi hiyo. Haijawahi onekana kesi kama hiyo. Ndio maana wimbo ambao tunaimba nasema kwamba namba, wacha tuimbe, wacha ni namba 2 ama namba 10. Nasema kwamba tutasimamaje usiku ule, siri zetu kila moja zafunuliwa toka vitabu, na ni vitabu ndio tunaangalia jioni ya nini ya leo, kwamba Yesu Kristo ndiye anayehukumu na ndiye anaye prosecute. Kwa hivyo ndio maana anasema Yesu katika John verse chapter 5 verse 23 24 ya kwamba he who is in me, aliye ndani yangu amevuka mauti na ako katika uzima. Are we together? Na Paul anaweka vizuri in Romans chapter 8 that therefore, now therefore there is no condemnation. Kwa nani? For those who are in Christ Jesus. There is no condemnation. Why? Because when their cases are mentioned up there, wana mtetezi nani? Yesu Kristo. Ndiye tena anayefanya nini? Anayehukumu. Kwa hivyo tukiwa ndani ya Kristo Yesu, there is no condemnation kwetu sisi, kwa maana Yesu anafanya, anatutetea. Tuombe, tuingie kwa neno la jioni ya leo. Baba Mungu, asante kwa sababu ya nafasi hii. Asante kwa kuwa mpango yako ya wokovu umepita lugha kutamka. Tunatamani siku moja tufike mbinguni, tuweze kusimuliwa kisa hiki cha ukombozi. Baba, hata hivi sasa twaomba tufundishe mambo mazuri ambayo umetupangia na unatufanyia, maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu tena mwenye neema na rehema nyingi. Nitumie kwa utukufu wako unapofungua mioyo, masikio na macho yetu kwa kuona, kwa kusikia na kuelewa na kuyatenda yale mapenzi yako katika Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Daniel chapter 7 verse 10. Kuna jambo ambalo tulisoma jana ya kwamba kwenye mahakama hukumu inayoendelea mbinguni kuna vitu. Daniel chapter 7 verse 10 na mwingine afungue Revelation chapter 20 verse 12. I want you to read
Daniel 7:10.
Says,
A fiery stream issued and came forth from before him. Thousand thousands ministered to him, and 10,000 times 10,000 stood before him. The judgment was set, and the books were opened.
The judgment was set and the books were opened. Kwa hivyo hukumu ikaanza juu mbinguni na vitabu vikafunguliwa. Kwa hivyo kwenye mahakama ya mbinguni kuna vitabu vinavyofunguliwa. Revelation 20 verse 12. Vinapofunguliwa vitabu hivi, ni nini imeandikwa ndani? 20 verse 12 Revelation says,
And I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were opened.
And the books were opened.
And another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works.
Oh. Na mimi kama mmesikia neno hilo. Ya kwamba and books were opened, and another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged according to their which were written where? Are we together? Ni kwamba kwenye hukumu inayoendelea juu mbinguni kuna vitabu. Kwa hivyo kuna vitabu zaidi ya kitabu kingapi? Kimoja. But one book is mentioned there. Ya kwamba and another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged. John anaandika hii ni baada ya after 1,000 years. Na hiyo ndio hukumu ya tatu. Kuna phases tatu ya hukumu. Kuna pre-advent judgment ambayo ni investigative judgment ambayo tunajifunza. Then kuna the reading of the judgment. When Yesu anapokuja mara ya pili anakuja kusoma hukumu. Are we together? Then after 1,000 years is the execution of that judgment. Are we together? So John anaona after 1,000 years, maana hiyo ni hukumu ya wenye dhambi sasa, wale ambao hawataenda mbinguni. Are you together? Books shall be opened again, and they shall be judged according to their works, which were written where? In those books. So kwenye hukumu inayoendelea juu mbinguni kuna vitabu, na vitabu hivi ni zaidi ya kitabu kingapi? Kimoja. But one book ambayo napenda sana imeandikwa pale is called the Book of Life. Verse 15 says, verse 15 inasema, verse 15.
And whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire.
Oh, and whoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Hii ni baada ya 1,000 what? Years. So yeyote ambaye jina lake alitapatikana kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo juu mbinguni atatupwa kwenye ziwa la moto uwakao. Brethren, are we together? Praise God. So one of the books ambayo iko juu mbinguni tumeambiwa is called the book of, and whoever, yeyote, hajalishi umekuwa pastor wa kanisa hii, hajalishi umekuwa Ted Wilson president wa General Conference, hajalishi umekuwa Simon Makor, umekuwa Ruguri, umekuwa Mugunda, umekuwa elder of this church, umekuwa Pastor Machuma, umeimba in this church for all the years, umekuwa ndani hapa, umetoa tithe, umejitoa kwa kazi ya Mungu, umetoa shamba kanisa lijengwe, lakini if your name will not appear in that book of life, yote ambayo umefanya kazi ya bure. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wapendwa, kitabu cha kwanza ni kitabu cha uzima, cha uzima wote. Ndio maana Yesu anaongea na wanafunzi wake. Luke chapter 10 verse 20. I want you to read haraka haraka because time is running very fast. Luke chapter 10 verse 20. Yesu anaongea na wanafunzi wake alipowatuma walipoenda kufanya kazi wakafanya miujiza. Sister Clint.
Notwithstanding in this rejoice not, that the spirits are subject to you, but rather rejoice because your name
Wake. Do not rejoice because the evil spirits are subjects to you. Maana walipoenda kuhubiri wakatoa mapepo kwa jina la Yesu, wakafurahi, wakafanya miujiza kwa jina la nani? La Yesu. Waliporudi kwa Yesu wakasema, Bwana, hata mapepo yanatii kwa jina lako. Lakini Yesu akawakemea, do not rejoice because the evil spirits are subjects to you, but rejoice for one thing, that your names are written where? In the book of life. Praise God. Brethren, this evening, swali ambalo unapaswa kujiulizwa, is your name written in the book of life? Is my name written in the book of life? Because one of the qualities of the saints watakaopaa na kuenda juu mbinguni, your name must be found written in the book of what? Of life. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo kuu, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko. When the names will be called up yonder, will your name appear? Mpendwa, it is not enough for your name to appear in the church register of Syokimau East. That is not enough. Are we together? It is not enough. Sio enough tu ya kwamba uitwe you are a member of this church. It's not enough to be called a pastor, an evangelist. No. Maana siku hiyo majina yataitwa. Yatakapoitwa, will your name be called? Yesu anaambia wanafunzi wake, rejoice because your names are written in the book of life. So the first book up there is the book of life. And I want you to get one thing. Maana hivi karibuni, Revelation 13 verse 8, sister, says, when the Sunday law itakapotangazwa. John anaandika hivi akiongozwa na Roho. Revelation 13 verse 8 says,
And all that dwell upon the earth shall worship him, whose names are not written in the book of life of the Lamb slain from the foundation of the world.
Naomba mpendwa, naomba upate jambo hili. John anaandika kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ya kwamba and all who dwell where? On earth. All, anasema all who dwell on earth. Haijalishi you are black, you are white, you are yellow, you are blue. All, haijalishi wewe ni mzungu, Muhindi, Mwafrika, Mwarabu, haijalishi umesoma, hujasoma, maskini, tajiri, anasema and all who dwell on the earth shall. You know this word shall inatumika sana kwa mambo ya sheria, ni kweli? Shall, which means a must. Na wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Are we together? It is talking about the Sunday law. Are we together? Wote wakao juu ya nchi watalazimishwa kwa ibada hiyo, lakini wale tu ambao hawataabudu mnyama are those whose names are written in the book of life of the Lamb. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma Daniel chapter 12, hao ndio ambao when Michael shall stand, when Jesus shall stand, baada ya kumaliza kazi yake ya ukuhani, kazi ya kutuombea, when he shall stand, na tuingie kwa the time of trouble. Are we together? Tunaanza na the little time of trouble, that is the Sunday law. Then the time of trouble, the seven last plagues. Those who will stand are only those whose names are written in the book of life of the Lamb. The question is, is my name written in the book of life?
Is your name written in the book of life? The second book, Malachi chapter 3 verse 16. Kando na the book of life, there's a second book. Maana Revelation says, and books were opened. Then anasema kwamba books were opened. The first book is the book of life. The second book is the book of Malachi chapter 3:16 inasema.
Then they that feared the Lord spoke often one to another, and the Lord hearkened and heard it. And a book of remembrance was written before him for them that feared the Lord and that thought upon his name.
Yes. Hallelujah. The second book is called the book of what? Of remembrance. The Bible says those who fear God, waliposemezana wao kwa wao, then God said a book to be written in front of him, a book of remembrance. Kitabu cha ukumbusho. Kitabu cha ukumbusho. So hiki kitabu kimebeba nini? Nehemiah 13 verse 14 says, Nehemiah 13 verse 14, what is written in this book of remembrance? Ndio naomba kila mmoja aweze kupata jambo hili. Inasema Nehemiah 13:14 says,
Remember me, O my God, concerning this, and wipe not out my good deeds that I have done for the house of my God and for the offices thereof.
You know, Nehemiah ambao tulisoma in the last which quarter tulisoma Nehemiah and Ezra, you can remember vile Nehemia alifanya kazi ya kujenga tena ukuta uliobomolewa. Are you together? Vile ambavyo alifanya kazi, aliongoza jeshi la Waisraeli wakijenga ukuta, wanajenga ukuta pia wako tayari kufanya vita na maadui. Are we together? And we read how Nehemiah did that work with diligence. Then Nehemia siku moja anaambia Mungu, Oh Lord, remember the good deeds. Are we together? Unikumbukie matendo mazuri yote ambayo nimekutendea ndani ya nyumba yako. So what is written in the book of remembrance? In the book of remembrance yameandikwa matendo mema ya watakatifu. Jamani, are we together? Lakini pata hivi, hawaokolewi kwa sababu ya matendo haya mema, wameokolewa kwa neema kupitia kwa imani bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kuokolewa kwa neema kupitia kwa imani, hii imani lazima izae matendo mema. Are we together? Sasa matendo mema haya yananakiliwa in the book of remembrance juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu wetu ni Mungu, ya kwamba kwa kazi nzuri yote ambayo tunatenda katika ulimwengu huu hayatapita bure. They are recorded in the book of remembrance. Ndio maana naambia watu wa Mungu, mtu ambaye ameokolewa sio mtu ambaye anakaa. Are you together? Ndio maana tulisoma in the last week's lesson, maana kila mmoja ambaye ameokolewa na amebatizwa amepewa spiritual gift or spiritual gifts. Are you together? So lazima utende kazi na vipawa hivi, na kazi ambayo utafanya na vipawa hivi juu mbinguni vinakuwa recorded in the book of remembrance. Ndio jinsi ambavyo unatembea dunia hii kuhubiri Injili na kuokoa roho za watu, that work that does not go in vain. It is recorded in the book of remembrance. No wonder Yesu akamwambia wanafunzi wake in the book of Matthew 25, Anaposema kwamba nilipokuwa na njaa mlinilisha, nilipokuwa na kiu mkanipa maji, nilipokuwa hospitalini mkanizuru, nilipokuwa gerezani mkanitembelea. Then wakauliza Yesu, ni wapi ambao tulikuona tukakutembelea tukakuvalisha? And Jesus said to them ya kwamba chochote mlichofanyia walio wadogo hawa mlifanyia nani? Mimi. Mpendwa, whatever good deed you do kwa ajili ya Kristo Yesu inanakiliwa in the book of remembrance juu mbinguni. Praise God. And you know what? Huko juu mbinguni kwenye vitabu hivi sio kama dunia hii. Up there, there is no typing error. Praise God. No computer error. Nataka mnipate. No computer, no lost file. Ati sasa file ya Mugunda imepotea itafutwe. Are we together? No, hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Maana Mungu hakosei. Mungu hafanyi. Mungu juu mbinguni. So tunapojifunza kuhusu vitabu hivi, naomba utoe mawazo yako kwa mambo ya dunia hii upeleke wapi? Mbinguni. Sio hapa ambapo sasa file ya elder wetu, file ya fulani fulani imefanya nini? Imepotea. Ati kulikuwa na typing error. Si ni kweli? Hakuna juu mbinguni. Swali ni hili, ni kazi gani ya Mungu nafanya duniani ili iweze kunakiliwa kwenye vitabu ama kitabu cha ukumbusho? Ndio maana na Sabbath tutaangalia hiyo tutakapofika juu mbinguni, before we enter the gates of that city, outside the gate of that city, Yesu atasema tusimame kidogo. Kwa nini? Mambo matatu. Jambo la kwanza, kila mmoja aweze kuvikwa taji la ushindi, the crown of victory. Are we together? All who will go to heaven, lazima kila mmoja avikwe the crown of victory. The second thing, kwenye the crown of victory kutakuwa na nyota nyingi ama nyota moja. Hapo ndipo itategemea kwa kazi uliofanya. Kama ulifanya kazi nyingi ya kuongoa roho za kusaidia watu, utapewa taji, utapewa nyota nyingi juu ya taji. Kama hukufanya kazi sana lakini umefika mbinguni, utakuwa na nyota, maana hautaingia ndani ya mji bila nyota pia. So the difference is nyota moja ama nyota nyingi. Na the third thing, kwa that crown pia kutakuwa na a new name. Why? Utaingia kama Mugunda. Hii Mugunda, hii majina ya kikabila hii. Ati Bosibori, Mutua, Onkai, Njuguna. Hata wewe ni shahidi leo hivi hata Kenya peke yake. Ukienda kutafuta kazi wanakuuliza kama ukisema James, nauliza na ya pili? Awiti na ya pili? Maana wanajua hii ya pili inatambulisha kabila. Are we together? Kwa hivyo even if you qualify for a job but your name begins with O, huyu ni Mjaluo. Begins with K, Kimani, huyu ni Kikuyu. Begins with who and who. So all these names, these tribal names will remain here. Praise God. Before we enter that beautiful city, tutapewa majina mapya tena safi. Why? Tutaingia pale kama kabila moja, jamii moja, lugha moja, familia ya waliokombolewa. Haleluya. Pendwa, ni kazi gani ya Mungu unayofanya duniani ili iweze kuwekwa kwenye kitabu cha ukumbusho, in the book of remembrance? And the third book ni kitabu ambacho singependa jina lako lipatikane pale. The third book. Naongea kuhusu three books in heaven. The first book is the book of life. The second book is the book of remembrance. And the third book is the book, when you read Great Controversy, yasema, is the book of record of sins. Naomba uelewe vizuri. Wengine wanaita the book of death. Jeremiah 2:22 says, Yeremia 2:22 nasema, 2:22.
For though you wash you with the nitre and take you much soap, yet your iniquity is marked before me, says the Lord God.
Mungu anazungumza. Ndio nimezoea kuhubiri Kiswahili sana, ndio maana naelewa mambo mengi kwa Kiswahili. Nasema hivi, ujapojiosha kwa magadi, unajua magadi, na kujipakia sabuni nyingi. Mungu anasema ya kwamba ujapojiosha kwa magadi, magadi hufanyika nini? Mnajua kazi ya magadi? Inafanya kitu nini? Ukipika kwa magadi inafanya nini? Inakuwa soft. Sasa kama inafanya chakula soft na mwili jamani, are we together? Kina dada usijaribu hiyo magadi, sifundishi Anasema hivi, ujapojiosha kwa magadi na kujipakia sabuni nyingi, lakini umekataa toleo kafara ya pekee kwa ajili ya dhambi. John anasema, behold the Lamb of God which taketh away the sin of the world. Alipoona Yesu anakuja, Yesu ambaye alitangulia kuandaa barabara mbele yake, then akaelekeza wanafunzi wake kwa Yesu, anamwambia behold the Lamb of God which taketh away the sin of the world. For God so loved the world that he gave his only begotten Son. Yaani uikataa njia hiyo ya ukombozi, uikataa kafara hiyo ya ukombozi, uikataa the Lamb of God which taketh away the sin of the world. Sema hivi, ujapojiosha kwa magadi nyingi, maana yake kwamba if you seek for your self righteousness and self justification, oh, ni kazi ya bure. Kwa nini? Maovu na matendo yako yatabaki mbele yake Bwana milele. Are we together? So the third book is the book of records of sin. Maana yake nini? Sabuni peke yake, the only detergent ambayo inaondoa the stain of sin is the precious blood of the Lamb. Watu wa Mungu, are we together? Sabuni peke yake ambayo inasafisha na kuondoa madoa doa yote ya dhambi. Anasema kwamba come, let us reason together, though your sins be red as scarlet, but the blood of the Lamb ina uwezo wa kukusafisha and you will become as white as snow. So ujapojiosha kwa magadi na kujipakia sabuni nyingi, lakini damu ya Kristo Yesu umekataa, mpendwa, dhambi zako zitasalia kwenye kitabu cha the record, kitabu ambacho yameandikwa maovu ya wanadamu yatasalia pale. Na before the judgment seat, matendo hayo yatasimama na wewe. Why? Because ulikataa the mediator, the advocate. Are we together? Maana juu mbinguni hivi sasa anayetutetea ni Yesu Kristo. Kwa hivyo ukimkataa huyu Yesu, then you will remain wewe mwenyewe uweze to face who? God. Why? Maana dhambi zako hazitasafishwa na kuondolewa na kufutwa. And this is the gospel. When we accept Christ, John chapter 1 verse 11 says, John chapter 1 verse 11 says, John 1 verse 11 says, John chapter 1 verse 11.
It says, Received him not.
He came
to his own, and his own received him not.
12.
But as many as received him,
But as many as received him,
to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name.
Are we together? He came to his own, but his own believed him not. Unajua alikuja kwa Israeli, si walimkataa mpaka wakamsulubi? Lakini kwa wale but them who believed him, kwa wale waliomwamini, inasema hivyo?
Received him.
To them who did what? Received him. Who? Jesus Christ. Mpendwa, and this is grace. Ya kwamba unapompokea Yesu, you are given the right. Unapata hiyo? You are given the right. Other version say they were given the power. Si ni kweli? But I love King James, they are given the right to become children of God. So unapomwamini Yesu Kristo, maana yake nini? Unasamehewa dhambi zako, maovu yanavutwa kwenye kitabu kile, then your name is written in the book of life. Are we together? Lakini ukimkataa Yesu, then your name bado haitapatikana pale. Why? Because your sins hazijafanya nini? Hazijavutwa na hujasamehewa. That's why kwenye hukumu dhambi zako zitasalia pale. And we read Revelation 20 verse 15 ya kwamba yeyote ambaye jina lake aliko kwenye kitabu cha uzima. Why? Because their evil deeds zimesalia in the book of record of sin. So the only thing which God will have to do ni ya kwamba anapotakasa dhambi, kwa maana walikwamilia dhambi kama kupe, so watasafishwa pamoja na nini? Hamjapata bado. Praise God. Maana walikataa njia ya wokovu. God has done everything ambayo angefanya. Nini macho Mungu hajafanya? Hakuna. Kwa hivyo kama dhambi zako na zangu zitasalia in the book of record of sin, kila ambacho Mungu atafanya si kwamba Mungu atapenda kuchoma wenye dhambi. Lakini kwa sababu lazima amalize dhambi na shina lake lote, na maana wamekwamilia dhambi kama kupe. Mnajua kupe? Hata ng'ombe ikipelekwa kichinjoni, kupe bado imekwamilia tu. Hata ngozi inatolewa bado ifanya nini? Unajua mwenye kuchukua ng'ombe hana haja na nini? Kupe. Lakini kupe imekwamilia tu. So hata ngozi ikitolewa, kupe imefanya imekwamilia tu. Inawekwa kwenye jua, inachomeka kwa jua, si ni kweli? Hivyo ndivyo wenye dhambi watachomwa. Si kama Mungu atapenda kuwachoma. But wamekataa njia ya wokovu na ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. The book of record. Nataka nisome Great Controversy. This is the pen of inspiration. Na naomba msikie tunapomaliza. Great Controversy hii ni ya the year 1888. I'm reading page 481. Page 481. Page 482, paragraph 4. Nataka nisome paragraph 4, page, nimesema page gani? 482 paragraph 4. Great Controversy mwaka wa 1888. Chapter inaitwa Investigative Judgment. Sema hivi: as the books of record are opened in the judgment, the lives of all who have believed on Jesus come in review before God. Beginning with those who first lived upon the earth, our advocate, who is our advocate? Our advocate presents the cases of each successive generation and closes with the living. Every name is mentioned. Oh, underline that. Every name is mentioned. Every case closely investigated.
Names are accepted, names rejected. Two things. Na hapo ndipo naomba before you pray jioni ya leo uweze kujiuliza swali. Jambo la kwanza, names are accepted and other names are rejected. So why are names accepted and other names are rejected? Anasema hivi, when any have sins remaining upon the books of records unrepented of and unforgiven. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Let me come again. When any have sins remaining upon the books of records, unrepented of and unforgiven, their names will be blotted out of the book of life, and the record of their good deeds will be erased from the book of God's remembrance. All who have repented of sin and by faith claimed the blood of Christ as the atoning sacrifice have had pardon entered upon their names in the books of heaven, as they have become partakers of the righteousness of Christ, and their characters are found to be in harmony with the law of God. There's a place I want to read. Acha nitaisoma wakati mwingine maana sipati. But we have found two things. Ni nini kitafanya majina ya wengine yakataliwe? If any have sins unrepented of and unforgiven. Mambo ni mawili tu yatafanya, mpendwa, jina lako likosekane kwenye kitabu cha uzima na matendo yako yavutwe from the book of remembrance. If you have any sins unrepented of and unforgiven. Na ndio tulianza nayo siku ya jana, sema kwamba but if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. That is grace. God's righteousness at Christ's expense. Praise God. Pendwa, tukiungama dhambi zetu, haijalishi umefanya dhambi miaka ngapi, haijalishi umefanya dhambi aina gani. That's why Saul alisamehewa, aliyeua hata watu wa Mungu, and he consented kwa kifo cha Stephen. But when he repented, he was forgiven. Mary Magdalene, who had 7 demons, when she repented, she was done what? Forgiven. Ni nini ambacho unafikiri kwamba wewe huwezi ukasamehewa? Ni dhambi gani ambacho kitafanya jina lako likosekane kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo? Na nitakwambia hata uchawi Mungu anasamehe. Amen. Mauaji Mungu anasamehe. Amen. Uganga Mungu anasamehe. Mungu anasamehe dhambi zote. Maana Biblia inasema kwamba the Lamb of God which taketh away the sin, not sins, asema sin of the world. So dhambi ya aina yote hiyo, damu ya Yesu inatakasa. The only sin tuliona jana ni kumkufuru nani? Roho. When the Spirit convicts you of that sin and leads you to repentance, na unakataa. Are we together? Na utakataa, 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 utakataa.
Then that sin itabaki in the book of records of sin. Utasamehewa. Umemkufuru Roho. Wapendwa, hakuna dhambi ambayo utatenda useme kwamba unatenda kwa siri. Watu wanafanya dhambi kwa siri. Unafanya dhambi hata mke wako hajui una mpango wa kando, but you know it very well. Una mpango wa kando mahali fulani, mke hajui. Unaporudi kwa nyumba unakaa malaika, na wewe ni elder, hata pastor, hata deacon ama nani, and you know you have a mpango wa kando nje, mke hajui. Utamficha mke, lakini utamficha Mungu. Before God ni kama mchana. Bwana wako hajui una mpango wa kando. Ukiwa na yeye ni kama malaika, unamsifu na kumuita majina sawa, lakini hiyo ya siri umemficha. Friends, your husband anaweza kosa kujua, but before God hakuna siri. If you don't repent of the sin, it shall remain in the book of record of sin, and that sin will stand with you siku ya hukumu. Are we together? Siku ya kesho tutakuja kuona the witnesses kwenye koti ya mbinguni. Are we together? What witnesses? Maana kwenye kila case lazima kuwa na mashahidi. Na moja tumeangalia leo vitabu, kesho tutaangalia zingine witnesses. Unaweza kuwa unafanya dhambi za siri hata wazazi wako hawajui. Unafanya dhambi za siri, mama hajui, baba hajui. But let me tell you, utaficha wazazi, lakini Mungu utamficha. Utamficha Mungu wapi? Hakuna. Pendwa, utafanya dhambi ya siri, kanisa ikose kujua. Unapokuja hapa siku ya Sabato, wewe ni kama malaika. Nakaza mwendo mbinguni kila siku napanda juu. Unapanda juu ya nani na dhambi za siri? Utafanya dhambi za siri, hata mengine yakijulikana, unapoitwa mbele ya church board unakana. But let me tell you, church board watakuacha, but before God yatasalia in the books of record of sin. So ni kuogopa church board ama kumwogopa Mungu? Kila mmoja ajihoji, is there any sin ambao haujaitubu? Je, kuna dhambi ambayo hujaitubu? Nataka tusimame. We want to have the first prayer. Elder, we still have 10 minutes, ni kweli? Tulianza 10 minutes past, ni kweli? I want us to have the first prayer. Mpendwa, hebu jihoji. Is there any sin ambao umefanya? Pengine ulifanya, hujafanya, ulifanya kitambo, lakini ni dhambi ya siri, bado hujaitubu. And you know that sin is haunting you even today. Hata ukiwa mbele ya watu, you are guilty of yourself. Yaani wewe unaona tu ya kwamba wewe haufai, inakusumbua. Behold the Lamb of God which taketh away the sin of the world. Nataka kila mmoja atafute mahali, na vile utaomba, you know yourself. Unaweza omba ukisimama, umeketi, ukipiga magoti, umelala, the way you will pray is upon you. But ni ombi la toba na kuungama dhambi, na sema hiyo dhambi kwa sauti ambayo ni Mungu tu atakusikia, sio jirani. Are we together? Mwambie Mungu hiyo dhambi na ulitaje kwa jina, na hivyo Mungu anataka. Wewe unajua kama ni mimba ulitoa, you know it, you know. Mwambie Mungu, tell God, nilitoa mimba, and God, you know nilitoa mimba. Are we together? This is a week of revival, friend. We are not here to play. Hatuko hapa kucheza. We are on a serious business. We are going to heaven. Praise God.
Tafuta mahali. Tell God for 2 minutes, then tutakuja tumalize kwa ombi la mwisho. Yes. Wengine wanapoendelea kuomba, tuimbe song number 294. Would you be free from the burden of sin? There's power. Tuanze. Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood, power in the blood. Would you be able a victory win? There's wonderful power in the blood.
Oh, there is power,
There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There will you be free from your passion and pride. There's power in the blood, power in the blood. Come for a cleansing to Calvary's side. There's wonderful power in the blood. There is power, there is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you do service for Jesus your King? There's power in the blood, power in the blood. Would you live daily his praises to sing? There's wonderful power in the blood. Oh, there is power, there is power, power, wonder-working power in the blood Baba yetu, imekupendeza jioni ya leo utukaribishe miguuni pako na kutufundisha mambo haya ya uzima. Asanti kwa kutufundisha ya kwamba hukumu inaendelea juu mbinguni na vitabu vinafunguliwa. Lakini kuna kitabu kimoja, kitabu cha pekee, kitabu inaitwa kitabu cha uzima. Ni kitabu ambao majina ya wote ambayo yatapatikana pale ndio watakaorithi uzima wa milele. Yeyote ambaye jina lake litapatikana kwenye kitabu hicho atatupwa kwenye ziwa la moto. Asante kwa mpango yako ya wokovu, kwa maana jinsi Mungu ulipenda ulimwengu na ukamtoa mwana wako wa pekee, ili kila mtu atakayemwamini huyo asipotee, bali apokee uzima wa milele. Na vile mtume wako Petro anavyoandika katika Petero wa pili 3 fungu lake la 9 ya kwamba msidhani ya kwamba Bwana amekawia kurudi, kama alivyosema anarudi. Kwa vile wengi wadhani ya kwamba Yesu umechelewa kurudi, lakini wakisema kwamba kuchelewa kwako vile tunavyoona ni ya kwamba unatuvumilia. Umetuvumilia miaka yote tukifanya dhambi, umetuvumilia hata leo. Ndio maana Yesu hujarudi bado, maana hutaki hata mmoja apotee. Hii ni neema ya ajabu. Baba Mungu, tunatubu dhambi zetu tena ya kwamba tusamehe kwa jina la Yesu. Tumefanya Kristo hujarudi duniani kwa maana bado kuna dhambi ziko kwenye kitabu, the book of records of sin, bado hazijafutwa pale. Lakini Yesu ulikufa kwa sababu ya dhambi ya ulimwengu. Unataka damu yako isafishe kila aina ya dhambi, ndipo majina ya wote yaweze kupatikana na kuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Baba, naomba tena dhambi zetu utusamehe. Unisamehe dhambi zangu, wasamehe wazee hawa dhambi zao, wasamehe kina mama hawa dhambi zao, wasamehe vijana hawa dhambi zao, na watoto wetu ambao wako nyumbani pia uwasamehe dhambi zao. Kila aina ya dhambi tusamehe, na asante kwa maana umetusamehe katika jina la Yesu. Baba, tuna mahitaji mbalimbali. Sisi ambao tuko hapa tumepungukiwa kwa mambo mengi. Naomba Mungu kwa mahitaji zetu pia usitupite jioni ya leo. Baba, naomba kwa mahitaji ya kila moja, kwa kila moja mahali amepungukiwa, uweze kutusikia na uweze kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu jioni ya leo, na Mungu uweze kutujibu sawa sawa na mapenzi yako. Mama huyu na mahitaji yake, mzee huyu na mahitaji yake, kijana huyu na mahitaji yake, watoto wetu na mahitaji yao, nami pia na mahitaji yangu. Mungu, kutana na mahitaji yetu yote. Maana wewe unaelewa mahitaji yetu yote. Na juma hili ambalo tuko hapa kwa ajili ya kukuomba na kusoma neno lako, Mungu, wiki hii utende miujiza kwa maisha ya kila mmoja yetu. Na hata wale ambao wanasikia na kutazama kutoka nyumbani, Mungu, kutana na mahitaji yao kila mmoja. Kama kuna wagonjwa wanaopitia kwa mambo mazito, wana uchungu miili yao Baba, wana maumivu, tunaombea uponyaji katika jina la Yesu. Baba, naomba kwa nyumba ambazo hazina amani, shetani ameleta mavurugo ndani ya nyumba hizo, familia hizo, ndoa hizo, naomba amani katika jina la Yesu. Baba, kama kuna watoto wetu ambao wamekuwa watukutu, hawataki kutii wazazi wao, wameacha hata imani kanisa, hawataki kusikia mambo ya kanisa, tunawaombea Mungu, usikubali shetani awapeleke mbali nawe, walete nyumbani katika jina la Yesu. Baba Mungu, mahitaji ya kanisa lako unayajua, timiza kulingana na mapenzi yako. Na Mungu, tuandae sote kwa ajili ya ufalme wako, kwa maana tumeomba kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana wetu. Amen.